Kuna shida pia ya criminal gangs. Nataka kushukuru maofisa wa usalama wote kwa sababu wameweza kusuppress Mungiki. Wale watu walikuwa Mungiki wameingia kazi zingine sasa, kulima nyanya, kulima kazi zingine, kufanya kazi zingine. We know where they are, we are monitoring them, so we are happy we have been able to suppress that. However, kuna criminal gang ingine ilikuwa inajaribu kuchipuka inaitwa Wesame upande wa Kutus, lakini kwa bahati nzuri officers wa usalama wale wako pande hiyo wamefanya kazi nzuri, wamekamata watu nane na wamepelekwa kotini. Kwa hivyo hata hiyo we are going to suppress it. Tunataka kutoa amri kali. If you want to form a gang or you want to be a member of any gang, not in Kirinyaga County, utatafuta kaunti yako ya kuishi. Na mimi nataka kutoa amri kali kwa watu wa bodaboda. Tumegundua wengine wanajiunga na hizo criminal gangs kama hiyo Wisame, lakini hawana bahati kwa sababu wamenaswa. Kwa hivyo tunataka all bodaboda operators wawe registered before the end of this month, sababu tunataka kujua wewe unafanya kazi ya bodaboda, sub location yako ni nani? Who is your assistant chief? Who is your village elder? Which location do you come from? Hiyo itatusaidia kuwa na usalama wa kutosha katika Kirinyaga County. Kuna watu wa bodaboda wengine hawataki kuwa registered kwa sababu wanataka wawe used during the 2022 elections to cause mayhem and violence, but they have no place in Kirinyaga County. Kwa hivyo tunatoa onyo kali kwa hao, ni lazima wawe registered ndio tuweze kuwasaidia kujua mahali wako. Serikali ingetaka wawe registered ili wajiunge na vikundi mbalimbali waweze kusaidika. Tunajua saa hii kuna shida ya employment, lakini vijana wakijikusanya pamoja ni rahisi kusaidika, na hiyo ndio sababu serikali inataka wote wawe registered